Fresh from honeymoon. Yupo kwenye fungate huyu, bado anakula good time kwenye honeymoon yake. Anamzungumzia Barnaba, msanii mahiri wa Bongo Flava, one of the best male vocalist tuliobarikiwa kuwa nao hapa Tanzania. Barnaba anatupia senti zake chache kwenye jambo ambalo linaendelea sasa hivi la jinsi ambavyo wasanii wanatumia muda kurekodi ngoma zao, masuala ya sampling, plagiarism na issues zingine kama hizo. Kupitia IG story yake, Barnaba ameenda very simple and very clear. Ameandika, jinsi ninavyoupenda muziki huwa sifanyi vitu kwa mizuka bali uhitaji wa soko, as in soko linatakaje na upepo ukoje na nini kimepungua niongeze, na napenda utulivu always. Barnaba ananyoosha hapo kwamba napenda utulivu always. Soko linahitaji nini, upepo ukoje pia, as in watu ni kitu gani ambacho wanapenda kusikiliza, kitu gani kina trend, una consider hivyo. Lakini pia amesema kwamba huwa harekodi au hafanyi muziki wake kutokana tu na mizuka mizuka tu ambayo anakutana nayo huko, au watu wamemletea mizuka fulani basi anaamua kuingia booth na kurekodi. No, hivyo ndio vitu ambavyo Barnaba anavizingatia. Sifanyi muziki kwa mizuka, naangalia soko linahitaji nini, upepo ukoje na nini kimepungua.